Nimewaiteni hapa kwa jambo kubwa moja ambalo linahusiana na uzalendo wa nchi yetu na kuipenda nchi yetu zaidi na mustakabali wa taifa letu tunakwenda wapi. Ndugu zangu, ni juzi tu tumemaliza uchaguzi wa serikali za mitaa na tumeona matokeo na tumeona baadhi ya vyama vya siasa vikilalamika na kutafuta visingizio mbalimbali. Na mimi kama Mtanzania na kama kada wa Chama cha Mapinduzi nimeona niongee nanyi kwa sababu kuna vyama vingine vya siasa vinaashiria kutaka kuendeleza upotoshaji dhidi ya serikali ya Chama cha Mapinduzi na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla kwa yale yaliyojiri. Nikitaka kwa kuanza kuhusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa, Chama cha Mapinduzi kilisimamisha wagombea 100% katika vijiji vyote Tanzania ambavyo ni vijiji 12,319. Chama cha Mapinduzi kilisimamisha mitaa 100%, mitaa ambayo ni 14,263. Na Chama cha Mapinduzi kilisimamisha vitongoji 64,384 na mitaa 14,263. Chama cha Mapinduzi kilisimamisha asilimia hizo zote. Lakini ukichukulia chama cha Chadema kinachojiita chama kikuu cha upinzani, chenyewe kilisimamisha katika vijiji kilisimamisha 34% na vitongoji 23%, mitaa kilisimamisha 67%. Maana yake nini? Vijiji 5,801 kati ya vijiji 12,319 vilikuwa havina wagombea kutoka vyama vyote vya upinzani including Chadema. Na mitaa 979 kati ya mitaa 14,263 ilikuwa haina wagombea, na vitongoji 39,512 kati ya vitongoji 64 kulikuwa hakuna wagombea. Sasa kwa nini haya yote yalitokea? Yalitokea kwa sababu vyama vya upinzani vilikuwa havijajiandaa kwa uchaguzi. Na kuna sababu kadha ambazo vyama vya upinzani vilikuwa havijajiandaa. Naweza nikaisemea Chadema kwa sababu nilikuwa huko na nilikuwa mwenyekiti wa kanda, ninajua jinsi gani ambavyo vyama havikujiandaa. Wakati Dr. Samia Suluhu Hassan anasimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhusiana na barabara, kuhusiana na kilimo, kuhusiana na afya, kuhusiana na elimu, kuhusiana na masuala ya kumtua mama ndoo, kumtua kuni, anashughulika eti ya chama, wanazunguka Tanzania nzima kukagua uhai wa chama, kuhakikisha watendaji wanafanya kazi kwa mujibu wa sheria na taratibu, wakilipenda Tanzania yao kama viongozi waliopewa dhamana. Vyama vya upinzani hususan Chadema vilikuwa vinahangaika na maandamano, vinahangaika na kuandamanisha watu kwenye mabarabara badala ya kuhakikisha wanajenga vyama vyao kukabiliana na uchaguzi huu. Kwa hiyo uchaguzi ulipofika sasa, wamejikuta hawajajiandaa kikamilifu. Lakini kama vile haitoshi, kama mnakumbuka, baada ya uchaguzi wa mwaka 2020 Chadema walisema hawatashiriki uchaguzi wowote mpaka tume huru iwepo na mpaka katiba ibadilishwe. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wana ndimi mbili, leo wanasema hivi, kesho wanasema hivi, kwa sababu hiyo tume huru haikuwepo wala katiba mpya haikuwepo, wakaamua kushiriki. Lakini hawakujiandaa. Kwa nini? Katikati ya chama chao kuna migogoro, kuna mipasuko, kuna sintofahamu ambayo imewapotezea muda kugombana, wakati Chama cha Mapinduzi kama nilivyosema kimekuwa kikifanya kazi yake kwa weledi. Ukiangalia kwa mfano Chadema, hata katibu wao mkuu toka amechaguliwa miaka 5 hajawahi kufanya ziara ya kukagua uhai wa chama Tanzania nzima, hajawahi. Lakini unamuona Dr. Nchimbi pamoja na sekretarieti yake wanazunguka mikoa yote kukagua uhai wa chama na kukijenga chama. Kwa hiyo Chadema walitafuta visingizio. Na kwa kuwa nchi yetu ni ya amani, nchi yetu ambayo imekuwa ikiendelea kunawiri chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, tafiti zinaonyesha, Africa Track inasema Chama cha Mapinduzi katika utafiti uliofanywa kimekuwa kinara kwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika Afrika. Kimekuwa kinara utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi, utekelezaji wa ilani. Kwa hiyo watu wanachagua chama kwa sababu ya kwa ahadi ambazo zinatolewa na Chama cha Mapinduzi kimekuwa kinara utekelezaji wa ilani, na inaonyesha kwamba katika robo ya mwanzoni mpaka sasa tunapokaribia mwisho zimetumika zaidi ya trilioni 175 katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Watanzania wameridhika na utendaji wa Chama cha Mapinduzi, ndio maana wamekipa kura. Sasa kuna watu wengine ambao wanakuwa wamejikinai, hawapendi amani tulionayo, na wao siku zote ni kutaka kutafuta miba kwenye maua badala ya kufurahia harufu nzuri ya maua waridi, wao wanatafuta miba badala ya kutafuta mambo mazuri. Kwa hiyo kumekuwa na chokochoko baada ya uchaguzi huu, kumekuwa na chokochoko nyingi na mambo mengi kutaka kuonyesha kwamba ni watu wanaonewa. Nchi hii ina mambo mengi ndugu zangu, pamoja na kwamba kuna siasa, lakini kuna masuala ya kimaendeleo ambayo Watanzania wanahitaji zaidi. Watanzania wanaangalia jinsi uchumi unavyokuwa, wanaangalia jinsi mazao yao yanavyopata masoko kutoka nje, na serikali ya Dr. Samia Suluhu imejitahidi sana. Kwa mfano sasa hivi Tanzania imekuwa kinara katika kuuza katika Afrika Mashariki, katika kuuza zaidi nje. Tunauza zaidi mazao ya kilimo katika kipindi chochote kilichowahi kutokea. Tunauza mazao ya madini katika kipindi chochote kilichowahi kutokea. Tunauza mazao ya viwandani kuliko kipindi chochote kilichowahi kutokea kwa sababu ya utendaji mzuri wa Chama cha Mapinduzi. Sasa kuna watu wengine kama Chadema, wakati Mheshimiwa Rais ameunda kikosi kazi, alivyokuja na zile R 4, aliaccommodate kila mtu waje walete maoni yao. Lakini baada ya kushindwa kwenye uchaguzi huu, zinatafutwa sababu mbalimbali kutaka kuona kama serikali haijatenda inavyopaswa kutenda, na kwa visingizio vingi. Na kikubwa zaidi ni kwamba wenzetu hawa demokrasia ni mpaka pale wanayoyataka wao yakubaliki, yanayotaka wao yakubaliki. Na mnakumbuka wakati ule Mheshimiwa Rais ameunda kikosi kazi, aliita vyama vyote, Chadema waligoma wakasema wao wanataka waende peke yao, lakini na wao walikuwa accommodated. Lakini kuna mambo ambayo wamekuwa wakiyalalamikia ambayo kimsingi hayana mantiki kwa katiba tulionayo. Katiba tulionayo wanalalamikia kwa mfano mambo ya mgombea binafsi. Na mnakumbuka mwaka 93 Mtikila kwenye kesi ya namba 5 aliwahi kupeleka hiyo kesi kwa kutaka mgombea binafsi, na mwanzoni ile kesi alishinda, lakini kwenye mahakama ya rufaa kesi ile baada ya mwanasheria mkuu wa serikali kukata rufaa, Mtikila alipoteza, kwa maana ya kwamba mahakama ilikuwa haina uwezo wa kuliamrisha bunge lifanye vinginevyo, kwa sababu sheria iliyopo inayomkataa mgombea binafsi ilitungwa kwa mujibu wa bunge na ule ni muhimili unaojitegemea. Lakini hivi ni vitu ambavyo wanataka kuvileta sasa, wakati chaguzi zote tunazozifanya tunazifanya kwa katiba iliyopo. Kwa hiyo ni hoja ambayo na yenyewe haina msingi, na niwaombe wa Tanzania tuendelee kujenga nchi yetu, tupuuze hoja hizi zinazoondoa mshikamano wetu katika nchi yetu. Na hoja nyingine ambao wamekuwa wakilalamika sana na wanapenda kulalamika na mtawasikia wanaendelea kulalamika ni hoja ya mgombea kutangazwa baada ya kupata asilimia 50 plus. Lakini Watanzania mnaonisikiliza na nyinyi ndugu zangu waandishi wa habari, Tanzania hatujawahi kuwa na rais ambaye hajapata asilimia zaidi ya 50. Kwa hiyo hii hoja nayo haina mashiko, kwa sababu miaka yote marais wanaochaguliwa katika nchi hii wanakuaga na zaidi ya asilimia 50. Kwa hiyo hoja ya asilimia plus ni kama haipo, kwa sababu wamekuwa wakishinda muda wote, ni kutafuta mtu wa kufa naye. Tanzania hatujawahi kuwa na rais ambaye amepata asilimia 50 tu, wote huwa wanapata asilimia zaidi ya 50. Na jambo lingine ambalo wamekuwa wakipenda kulilalamikia na wataendelea kulilalamikia ni matokeo ya rais kuhojiwa mahakamani. Katiba yetu ya sasa haijaruhusu matokeo ya rais kuhojiwa mahakamani. Ni mpaka mambo yatakapokuwa yamebadilishwa. Na kimantiki hizi hoja zinapigiwa kelele huko haimaanishi au ni kama vile wanataka katiba ianze kuandaliwa leo kusudi uchaguzi unaokuja mwakani hiyo katiba wanayoitaka iwe imesha tengenezwa, jambo ambalo haliwezekani. Kwa hizi ni hoja ambazo wanapiga kelele hasa baada ya kupata aibu kubwa kushindwa kwenye uchaguzi kwa sababu hawakuandaa. Mnaweza mkaniuliza swali kwamba labda hawakujiandaa kwa sababu wagombea wao walienguliwa, lakini nimewatajia asilimia ya kwamba vijiji vingi, vitongoji vingi na mitaa mingi ilikuwa tupu hata kabla ya kuenguliwa. Kwa hiyo hiyo hoja haina mashiko. Kuna malalamiko mengine ambayo wanataka kuimpose, kujaribu kupata huruma kwa wananchi, ni kutaka rais kuapishwa baada ya siku 14 badala ya siku 7. Hii nayo wenzetu wa Chadema kwa sababu wamekuwa lialia sasa hivi, ni kama vile wanataka wapate muda wa kuleta fujo kwenye nchi yetu. Kwa hiyo siku 7 bado ni mwafaka mpaka katiba itakapobadilishwa. Ni kwamba wanataka wapate muda wa kuleta fujo, kusiwe na utengamano, kwamba rais nchi iwe na vacancy ya yani kiti cha urais kiwe kitupu, jambo ambalo ndio sawa, ni kujaribu kuiga kwenye mataifa mengine. Kwa sisi kwa kacha, mila na desturi tulionayo ni kitu ambacho hakina mashiko, ni kujaribu kutaka huruma kwa wananchi. Na kibaya zaidi, haya mambo yote wanayapigia kelele ni kwa sababu wamezidiwa. Kiongozi wao kwa sasa yuko visionless, missionless, powerless, energyless, amechoka. Kwa hiyo wanataka, baada ya kuona kwamba wananchi hawaelewi na ajenda zimechukuliwa na CCM, wanajaribu kutafuta kushikashika vinyasi ili labda wataonewa huruma. Wana ajenda nyingine ambayo nayo wanapiga nayo kelele sana, ni juu ya kuwa na wabunge wawili wawili. Wanataka katika kila jimbo kuwe na wabunge wawili wawili, yani mwanamke na mwanaume. Hii ni ajenda nyingine ambayo nakumbuka rafiki yangu Mnyika aliwahi kuisema sana kwenye kikosi kazi na ilikataliwa pale bungeni katika mapendekezo Dodoma, lakini ni hoja ambayo haionei huruma bajeti ya nchi. Itaongeza mzigo mkubwa kwa nchi, itabidi bunge libomolewe, viongezwe viti, matumizi makubwa ya fedha ambayo ni unnecessary. Kwa hiyo haya nayo ni mambo ambayo wanataka waonekane kama kwenye jamii wanawatakia mema, lakini ukiangalia deep down inaongeza kosti kwenye uendeshaji wa serikali. Na hoja nyingine ilikuwa ni kulalamikia, wanalalamikia kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa usisimamiwe na TAMISEMI. Hili jambo lilikubalika, lakini lilikubalika ni mpaka pale ambapo bunge litatunga sheria namna ya kuendesha chaguzi huo. Na ilikubalika kwa maana ya kwamba TAMISEMI, tume ya uchaguzi, tume huru ya uchaguzi itateua mtumishi wa umma mwandamizi, sio lazima awe mkurugenzi kwenye kusimamia hizo chaguzi, lakini ni mpaka sheria itakapotungwa na bunge ili namna gani itakavyoendeshwa huo uchaguzi utakavyokuwa. Kwa hiyo hata hili swala la muundo wa tume huru ambalo wanalizungumzia, wanalilalamikia ni kwamba wao wanataka kwamba kila vyama vinavyokuwa viko bungeni vyenye uwakilishi viwe na wawakilishi wanne kutegemeana na vyama vyenye wabunge bungeni. Nchi hii ina vyama 19. Sasa kuweka tu vyama vinne vyenye wabunge uwakilishi ndio viwe na wawakilishi kwenye tume ya uchaguzi ni ubaguzi na ni upendeleo na ni demokrasia ya kibinafsi. Kwa sababu tunapozungumzia demokrasia, hata kama hujapata wabunge, lakini bado una maoni yako, una mawazo yako ambayo yanaweza yasiwe sawa na mwingine. Kwa hiyo kwamba wao wasio na wakilishi, huu ni ubinafsi uliopitiliza. Lakini je, kikitokea chama kimoja tu ndio kina wabunge na wengine hawana, maana ni chama hicho peke yake ndio kitashiriki. Kwa hiyo huu nao ni ubinafsi ambao kwao Chadema demokrasia ni mpaka mawazo yao wao yakubalike na sio mawazo ya vyama vyote vilivyosajiliwa katika nchi hii. Tunapozungumzia demokrasia tunazungumzia vyama 19 including na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kina mawazo yake, kina maoni yake. SAU nayo ina maoni yake, ina mawazo yake. Kwa hiyo Chadema inatoa maoni kama maoni mengine, isieleweke kwamba maoni ya Chadema yasipokubaliwa hapo demokrasia inakuwa hamna. Hiyo sio demokrasia. Na tume hii sasa hivi inaitwa Tume Huru ya Uchaguzi. Kwa hiyo kuna maboresho yamefanyika. Na jambo lingine ambalo wamekuwa wakilitaka ni kutaka kwamba kuhoji matokeo ya urais, na kwamba wao wanasema kuhoji kusianzie mahakama kuu, wanataka iende moja kwa moja kwenye mahakama ya rufaa. Lakini nchi zingine kama wangetaka kuiga, kuna kuaga na Constitutional Court, yani mahakama ya kikatiba, kama kuna crisis, kama kuna tatizo. Hii nayo high hold water katika muktadha ambao nimeuzungumza. Na kikosi kazi kilitoa maoni kikaboresha hata upatikanaji wa tume huru. Wajumbe sio zamani walikuwa wanateuliwa tu, lakini wajumbe sasa hivi wataomba kazi, kuna sifa, watapendekezwa walio qualify kwenye usahili. Alafu baada ya hapo Mheshimiwa Rais atateua kati ya wale ambao wali qualify kwenye huo usahili. Kwa hiyo niseme tu ndugu zangu, haya yote ni vilio vya wenzetu Chadema ambao kimsingi wamepoteza dira, wamepoteza misingi ya chama chao, wamepoteza mvuto na kujiita chama cha upinzani kikuu. Ningewasihi Watanzania mnaonisikiliza, ni vizuri tukawauliza, uhalali wa kujiita ni chama kikuu cha upinzani haupo, kwa sababu unapokuwa chama kikuu cha upinzani maana yake una wabunge wengi ndani ya bunge. Chadema wana mbunge moja. Uhalali wa kuitwa chama kikuu cha upinzani wanaupata wapi? Wana mbunge moja, Aida Khenani. ACT Wazalendo ndio ina wabunge wengi ndani ya bunge. Kwa Kwa hiyo Chadema kujiita ni chama kikuu cha upinzani, hilo jina ni linapaswa Watanzania tutafakari, hawana sifa ya kujiita chama kikuu cha upinzani. Lakini ni waase ndugu zangu wa Chadema kwamba Watanzania ni watu wenye akili sana. Watanzania wanaweza kufikiri. Kusema Chadema ni chama kikubwa, nayo hiyo ni dhana tu ambayo wamejilisha upepo ndani ya vichwa vyao. Chadema ilikuwa na strong people. Hawa strong people walikuwa kwenye vipoketi vichache vichache nchini. Kwa mfano, kulikuwa na strong man, mtu mwenye nguvu alikuwa Karatu. Kulikuwa na strong man alikuwa Arusha. Kulikuwa na strong man alikuwa Iringa. Kulikuwa na strong man alikuwa marehemu Ndesamburo pale Moshi. Hawa waliendesha siasa zao kwa mwamvuli wa Chadema, lakini wao wenyewe walikuwa na strategies zao na influence zao ambazo ziliattract watu kuwafuata. Baada ya watu kuwasikiliza watu, wakaanza kujiunga na Chadema. Sasa wale strong men, wale watu wenye nguvu, walipoamua kuweka mikono yao mfukoni, huo ukubwa wa Chadema umekuwa haupo. Juhudi na strategy za mtu mmoja mmoja. Kulikuwa na mtu mwenye nguvu kule Singida Mashariki, mtu mwenye nguvu kule Singida Mashariki aliyekuwa anaweza akahamasisha watu, aliyekuwa anaweza akawapanga watu, lakini sio kama chama, kama taasisi. Na ndio maana inayumba, imeshindwa kusimamisha watu wa kutosha. Kwa mimi shindwa kusimamisha watu wa kutosha. Kwa mimi nimependa kuongea na nyinyi waandishi wa habari kwamba Watanzania tusimame imara, tusiumbishwe na propaganda za Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Tuendelee kumuunga Demokrasia na Maendeleo, tuendelee kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan, mkono Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuijenga Tanzania. Alivyoingia madarakani alikuta uchumi uko kwa asilimia 4.2. Sasa hivi uchumi unaenda unakuwa kwa asilimia 5.6. Aliingia madarakani watalii wakiwa 900,000 na mapato yalikuwa dola bilioni 2.8. Sasa hivi watalii ni zaidi ya milioni 1.500,000. Mapato yamepanda kutoka dola bilioni 2.8 mpaka dola bilioni 3.8. Hayo ni maendeleo makubwa sana. Kwenye masuala ya mama kuhusu vifo vya watoto, wakati anaingia madarakani, katika watoto 500,000 waliokuwa wanazaliwa walikuwa wanakufa watoto 504. Sasa hivi wanakufa katika watoto 500,000 wanaozaliwa wanakufa watoto 104. Hayo ni maendeleo makubwa sana. Mauzo ya dhahabu yamepanda, ya madini, mauzo ya viwandani yameongezeka, kuuza nchi za nje. Kwa hiyo ni vizuri Watanzania tukastiki kuangalia jinsi ambavyo serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo imejikomiti kuwatumikia Watanzania, imejikomiti kuhakikisha kila Mtanzania anaishi kwa uhuru, anaishi kwa haki, akafanya biashara zake. Ni wasihi vijana msipoteze muda kusikiliza porojo za Chadema. Wanagombana huko waliko, hawana mwelekeo, wamepoteza dira. Wakina mama, fanyeni biashara zenu. Vijana msipoteze muda kusubiri matumaini hewa kutoka kwa Chadema. Tuendelee kuwa na imani na serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo kimsingi imetufikisha hapa tulipo. Wanaongea mambo mengi, utalinganisha Tanzania na nchi gani? Nenda huko kusini mwa Afrika, utalinganisha Tanzania na Msumbiji, Malawi, Zambia, Kongo, Kenya, Uganda. Hii ni Tanzania nzuri ambayo kumekuwa na utulivu na amani chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Na niseme baada ya kutafiti, kutafakari, kulinganisha, kutofautisha, Tanzania iko salama kwenye mikono ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Niwasihi vijana wasomi wenye weledi, achaneni na porojo za vyama vya upinzani, hasa wakina Mbowe wanawakunjisha ngumi tu.
Mnakunja ngumi tu, lakini hakuna wanakowapeleka na kusema mkomae makamanda. Hawa hawa walisema hawatashiriki kama tume huru na katiba haitakuwepo, lakini hao hao wakashiriki. Hawa hawa walisema kwamba hawayatambui matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2000 na mimi nilikuwemo matokeo ya mwaka 2020, lakini hawa hao zilipokuja pesa wakakimbilia kwenda kuzifanya kuzichukua. Wakati Rais Samia anajenga nchi, wao walikazana kuchoma vitenge walivyopewa kama zawadi. Alafu sasa hizi wanataka kumlaumu mtu kwa matokeo walioyapata. Niwashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza. Kama kuna maswali nitakuwa tayari kujibu maswali yenu. Karibu John.
Unasema Chadema wameshindwa uchaguzi huu ni kwa sababu hawakujiandaa, maana hawakuwa na wagombea. If that's the case, kwa nini serikali iliwaengua wagombea wa Chadema mostly of course na vyama vingine vya upinzani kwa sababu ya makosa ambayo hata Chama cha Mapinduzi wagombea wao pia walikuwa na the same makosa, na mpaka hata katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi akaingilia kati akasema haya makosa wafumbieni macho. Swali langu mimi, kama kweli CCM ilikuwa imejiandaa, kwa nini watu waliokuwa wanaonekana wamekosea ni wa vyama vya upinzani tu, hata pale ambapo wakosoaji fomu za vyama vya Chama cha Mapinduzi zilitoka hadharani kuonyesha kwamba hata wao wana uchaguzi huu umevurugwa na waliovuruga uchaguzi huu wana baraka za Rais. Tumeona Rais Samia baada tu ya kupiga kura alisema, alisisitiza kwamba matakwa ya wananchi ndiyo yaheshimiwe, lakini Chadema wanasema serikali ya Rais Samia mwenyewe akiongoza iliinjinia uvunjifu wa mchakato wa uchaguzi kuanzia. Wewe unapomtazama rais, ni mtu ambaye anaweza kuhujumu maamuzi ya wananchi kama ambavyo Freeman amesema na viongozi wengine.
Asante. Mimi niwe najibu moja moja au mpaka niulize yote? Haya. Kwanza umesema kwa nini walienguliwa. Cha kwanza the fact kwamba unasimamisha wagombea kama wanakiuka taratibu na sheria iliyowekwa kwenye uchaguzi, utaenguliwa tu. Uchaguzi sio kuoneana huruma. Lakini katika swala hili la kuenguliwa, hawakuenguliwa tu watu wa Chadema, walienguliwa vile vile ukienda kule Arusha. Kwa mfano Arusha walienguliwa watu wa CCM. Kwa hiyo dhana ya kwamba kwa nini walienguliwa haimaanishi tu kwa sababu wewe umetoka upinzani hata uandike ovyo ovyo, ujaze fomu ovyo ovyo kinyume na utaratibu, utaenguliwa. Kwa hiyo hii ni kutaka huruma. Utaenguliwa tu kama umekosea, ukifuata utaratibu hutaenguliwa. Kwa hii inaonyesha kwamba nimesema, nimekuambia katibu wa Chadema hajawahi kufanya ziara hata moja toka amechaguliwa miaka 5. Hizi ziara ni pamoja na kuwajengea uwezo viongozi na wale viongozi wakawajengea uwezo wanachama namna gani ambavyo wagombea wanapaswa wawe. Na kwa bahati mbaya sana mimi nimetoka huko. Kwa nini nasema hawa kujiandaa wanatafuta sababu? Wakati uchaguzi unaanza, makao makuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo walitoa milioni 12 kwa nchi nzima kwenye kanda. Yaani kila kanda ilikuwa inapata milioni 1,500,000. Hizo ndio zifanye maandalizi ya uchaguzi. Huu ulikuwa ni utani mkubwa sana. Yaani kwa mfano kanda ya Nyasa ile ina majimbo 31, ina mikoa 5. Katibu wa kanda ya Nyasa alipewa milioni 1,500,000. Kwa hiyo milioni 12 Ndio unataka upambane na sisi. That is a joke. Hawako serious. Alafu mwamba yeye anaruka na helikopta. Alafu kule chini wale wanaotaka wakafanye kazi za kuandaa wagombea, anataka pate matokeo makubwa. Unapata the more you invest, the more the result. The less they invest, the less the result. Wali invest kidogo, wanategemea matokeo makubwa. Mnaambiwa nyie mkomae tu huko, mkomae. Wanakomaje? Kwa hiyo hivi ni visingizio visivyokuwa na maana. Swali lako la pili unasema Mbowe anasema kwamba Mheshimiwa Rais alihujumu. Hii ni mfamaji. Kwanza Rais Samia amefungua milango, milango yake iko open. Ametoa olive branch kwa kila mtu. Alimkaribisha kila mtu kwenye meza ya mazungumzo. Wakati nchi ilikuwa kwenye mtanziko mkubwa. Tulikuwa kwenye ruba ya kimataifa. Mataifa yalikuwa hayatuelewi, akafungua milango hiyo. Vyama vilikuwa hakuna, akasema njoo tuliziane, tukakaa mezani. Alafu huyu Madam Samia tena apingane na maamuzi ya wananchi. Hilo ni chaguo la wananchi. Chaguo la wananchi leo wameamua Mbeya mjini, chama kikuu cha upinzani ni Chauma, ndio walau kimepata mtaa moja. Hilo ni chaguo la wananchi na lazima liheshimiwe. Sehemu nyingine hawakujiandaa, wasitafute mtu wa kumlaumu. Kumlaumu Dr. Samia Suluhu ni kumuonea. Dr. Samia Suluhu Hassan amewafungulia mlango, wameingia, wamekaa, kitu ambacho mtangulizi wake hakuwahi kusubutu. Wamekaa mezani, wamezungumza, amewapa uhuru, aliwaheshimu. Vyama vingine vilikwenda pamoja, wenyewe akawapa nafasi. Wasitafute huruma na kumlaumu Dr. Samia Suluhu Hassan, amefanya kila aliloliweza. Yes.
Ni ushawishi wa watu. Pia umetaja kwamba Singida kulikuwa kuna ushawishi, Arusha kulikuwa kuna ushawishi, Iringa ilikuwa kwa ni watu waliokuwa, sio kama watu ndio walikuwa Chadema.
Swali la kwanza umesema, hebu rudia swali la kwanza kidogo samahani.
Swali la kwanza, kama si Chadema
Okay, nimekupata. Tukifuata utaratibu wa idadi ya wabunge wengi bungeni, ACT na wabunge wengi bungeni kuliko Chadema. Kwa hiyo ACT inapaswa iitwe chama kikuu cha upinzani kwa sababu Chadema ina mbunge moja, kwa sababu kuitwa chama cha upinzani inategemeana na wawakilishi waliochaguliwa na wananchi, mnapima ule uwiano. Sasa Chadema haina uwiano huo. Ukisema kwamba wale watu wenye nguvu waliokuwa na ushawishi waliifuata Chadema, sio kweli. Kama mnakumbuka zamani wakati niko Chadema tulikuwa tunahutubia hata kwenye majukwaa kwamba tunasema Chadema inacheza kama Barcelona. Kilichotokea ni kwamba kiongozi wao alikuwa na mimi, kwa mfano nilikuja kufuatwa kwa mfano mimi mwaka 2005 niligombea kupitia TLP. Mimi kama mgombea wa TLP kwa mara ya kwanza nilipata kura 8,000. Mgombea wa Chadema ni marehemu anaitwa Mashaka, alikuwa anaitwa Mashaka Tagalile. Walisema huyu ndiye anafaa kwa sababu alikuwa ni mjumbe wa kamati kuu ya CCM. Alivyogombea pale Iringa, mimi nimepata kura 8,000, yeye alipata kura 2,000. Mama Monica Mbega alipata kura 15,000, akawa mshindi. Baada ya matokeo hayo, Mheshimiwa Mbowe mimi alinifuata kunishawishi niingie Chadema. Aliponishawishi niingie Chadema mwaka 2010, mimi nikaruka kutoka kura 8,000 nikiwa Chadema nikapata kura 16,000, nikachaguliwa kuwa mbunge na TLP haikupata kura yoyote. Huo ni mfano wangu. Lakini ukienda Lissu alikuwa anafanya liti kwa mfano. Aliitwa akashawishiwa kama mwanasheria wa chama. Kwa hiyo walikuwa wanachaguliwa watu ambao walikuwa well trained, well exposed. Hatukuja kama tunaanza na ABC. Of course wapo wengine ambao walitokana na chama, lakini walikuwa strong. Ukimchukua Lema, ukimchukua Wenje alikuwa ametoka benki ya wapi, alikuwa anafanya benki. Kwa hiyo wengi kwenye pocket hizo tulikuwa tumetoka tukiwa tayari tuna Tunajitambua na tukasimamisha hiyo misimamo mingi. Kwa hiyo baada ya wenye nguvu, ukimchukua Mzee Ndesamburo pale Moshi, alikuwa na nguvu na jitihada zake binafsi. Kwa hiyo haikwenda kama taasisi. Watu wenye nguvu ndio walibeba, na hawa watu wenye nguvu wanapoondoka unauona udhaifu. Dr. Slaa kule alikuwa na nguvu, alishughulikia masuala ya maji. Ukifuatilia historia, kwa nini watu wa Karatu walimpenda kule? Kwa sababu ya maji. Kwa hiyo individuals ndio waliibeba Chadema. Kwa hiyo kujiita chama kina nguvu, sijui kinapendwa, wamelewa sifa kwa sababu wamepoteza misingi ambayo wananchi walikuwa wana attract kwayo. Hoja yangu ndio hiyo kubwa, kwamba kama taasisi imeshindwa kufanya kazi na kuattract watu, na ndio maana wakisema tuandamane, kwa sababu hiyo taasisi haipo, anaandamana mtu mmoja. Mliona juzi katika maandamano hapa aliandamana yeye na mtoto wake, kwa sababu haikuwa taasisi. Ingekuwa taasisi iko well organized, ukizungumza maandamano wanatoka watu wanawasikiliza. Yes.
Swali langu nataka kujua, mchungaji, mwanzo ulikuwa unahubiri sana siasa za demokrasia na ukajipambanua wazi kwamba wewe ni mtu ambaye mpinzani mpaka unakufa. Lakini tumeona ulikotoka kama watu mmeanza kugawana picha.
Wanagawana, sio tunagawana. Mimi siko kule.
Wewe umechukua kipande chako umeenda CCM. Sasa nini sisi tueleze, bado ulisema mwanzo, lakini na leo tunafanya hii, tueleze nini hizi ugomvi. Tumeziona ngumi, tumeziona vitu vingi sana vinafanyika na baadhi ya matishio hata ya nafasi ya uongozi wa wenyekiti. Je, hii chanzo chake na asili yake ni nini?
Kwa kifupi sana, chanzo kikubwa cha ugomvi huu unaoendelea ndani ya Chadema ni kwamba kuna bwana mkubwa mmoja ambaye amejimilikisha kile chama kama ni mali yake. Kwa hiyo kwenye masuala ya uchaguzi anajitahidi sana kupanga timu yake. Haya maugomvi unaona yanatokea kila mahali kwenye chaguzi. Kwanza aliintroduce kitu kinaitwa ZOC na JOC, Zono Operation Commander na Jimbo Operation Commander, ambao hawapo kabisa kwenye katiba ya Chadema. Kwa hiyo alikuwa anapanga timu, ugomvi unaendelea. Kwa sababu wewe fikiria, haiwezekani ratiba ya uchaguzi wa serikali za mitaa sio ya dharura. Ratiba imepangwa. Hivi tunapozungumza uchaguzi ndani ya chama haujakamilika. Yaani kwa wakati mmoja wanafanya uchaguzi ndani ya chama alafu waingie kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Ni sawa na kufukuza sungura wawili kwa wakati mmoja. Haiwezekani. Kwa hiyo kwa kifupi niseme bwana mkubwa mmoja amejimilikisha hiki chama, mtu yoyote anayejaribu kutaka ile nafasi atakiwi. Kwa hiyo alikuwa anapanga timu. Sasa watu wamestukia kupanga timu zake ili wambakishe madarakani. Kwa hiyo ugomvi umesikia huko kwenye mitandao, wanagombana, wengine wanakimbia na kura. Ndio maana mimi nilisema wamepoteza uhalali hata wa kulaumu serikali iliyoko madarakani. Kwa sababu ili uilaumu serikali iliyoko madarakani, wewe unayetaka kuingia unapaswa uwe safi. Na ndio maana nasema hawana usafi wowote, hawana demokrasia yoyote, hawana haki yoyote ambayo iko practice kwenye chama kile. Kwa hiyo ndio maana nawasihi vijana, achaneni na porojo za Chadema, tumuunge mkono rais wetu na Chama cha Mapinduzi, tuendelee kuishi katika nchi yenye maziwa na asali, yani Tanzania.